Akizungumza na masheha pamoja na wajumbe wa kamati za ulinzi na usalama wilaya na mkoa, mkuu huyo wa mkoa amesema sheha ambaye atashindwa kutoa taarifa juu ya vitendo hivyo itakuwa ndio mwisho wa utumishi wake.
Lazima sote tushiriki kwenye mapambano dhidi ya udhalilishaji wa kijinsia. Sote tufanye kazi, twendeni tukafanye kazi. Ukisema wewe unangoja uje upewe taarifa kitandani kwako, sheha wewe ndio wewe utakuwa tumemaliziana, wala hakuna tatizo lolote. Kubwa zaidi wewe usikilize matangazo ya sheha mwingine.
Kwa upande wa wakuu wa wilaya ya Wete, Dr. Hamadi Omar Bakari, na wa wilaya ya Micheweni Mgeni Hatibu Yahya, wamesema katika kukabiliana na matendo hayo wamejipanga kuwashirikisha viongozi wa dini kufikisha ujumbe kupitia nyumba za ibada.
Hili jambo tujikite zaidi katika mfumo wa kidini, kwa sababu hakuna dini au maandiko yoyote ambayo yanaruhusu hili jambo. Tumesema tutumie mfumo wa hata hutuba misikitini.
Pale ambapo kuna mtuhumiwa ambaye kafanya udhalilishaji halafu tukasikia yule kakimbia, sisi tulichojipanga ndani ya wilaya kufika na kuichukua ile familia mpaka pale watakapomrejesha yule mtuhumiwa.
Wakizungumza kwa niaba ya masheha, sheha wa shehia ya Mtemani Juma Mrisho Mtwana na Masudi Hamisi sheha wa shehia ya Tumbe Magharibi wameahidi kuongeza ushirikiano na vyombo vya ulinzi katika kukabiliana na vitendo hivyo.
Tunaahidi kwa mkuu wa mkoa hapa kwamba endapo utatokea udhalilishaji, shehia zetu tutawajibika, ikiwa ni pamoja na kujiondoa wewe mwenyewe.
Kwa hilo tulijitahidi. Iwapo litatokea tatizo, basi ni vyema muda ule ule liripotiwe, na ikiwezekana polisi sheria tunao, polisi jamii tunao, tuchukulie hatua hapo hapo. Hatukuchukua hatua, tutawajibika kadiri ya wewe mwenyewe unavyoona.